Basi tutakwenda kuomba ombi la namba 1, ombi la shukrani. Tasoma katika Zaburi 113 mstari wa 7. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini toka njaani. Katika kuomba, Baba, tunakushukuru sana kwa kutuinua kila kwa kumuinua kila mmoja kutoka katika hali aliyokuwa nayo kiuchumi, kiafya, kiroho na kimafanikio, na kumpandisha kila mmoja kwa kiwango cha juu katika kipindi hiki cha maombi ya mwaka huu 2022, na kwa kufanya hivyo imempelekea kila mmoja kuingia katika kiwango cha udhihirisho mkuu katika maisha yake yote mwaka huu 2020 katika jina la Yesu. Basi tusimame. Baba, asante Mungu wetu na Baba yetu, asante Baba kwa wema wako na fadhili zako. Sahi Mungu wetu na Baba yetu, tunasimama Mungu wetu, asante Bwana majeshi. Baba, tunakushukuru maana wewe ni Mungu wa mbingu, humuinua mnyonge kutoka matopeni na kumpandisha hali ya juu. Mungu wa mbingu, tumeona Bwana ukituinua Bwana katika viwango ambavyo Bwana majeshi visivyo vya kawaida. Tumekuona Mungu wetu, tumeona wema wako, tumeziona fadhili zako ambazo Mungu wetu zikitenda kazi katika maisha yetu. Wewe ni Mungu wa shukrani, ndio maana tunakushukuru Baba. Asante Mungu wetu, asante Mfalme wa amani, wewe ni Mungu peke yako Bwana, ndio maana tunakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Mfalme, katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu kwa ajili yetu, Mungu wa mbingu, kumuinua Mungu wa mbingu kila mnyonge, Mungu wa mbingu, na kumpaisha Bwana. Umetuinua Bwana majeshi katika viwango ambavyo Mungu wa mbingu sio vya kawaida Bwana. Tunaona Mungu wetu, tunaona kwa macho yetu Bwana, hata kiafya pia Bwana tunaona Mungu wa mbingu. Baba Mungu wa mbingu, umetuinua Bwana, umetupa afya. Ndio maana saa hii Baba tumesimama mbele zako Yehova, tukikuinua Baba na kukushukuru, maana wewe ni Mungu mkuu, maana wewe ni Mungu mtendaji. Umetenda Bwana majeshi hata kiafya Yehova, tumekuona Mungu wa mbingu, hata mambo ya kiroho pia Baba tumeona Mungu wa mbingu, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako ambazo Bwana zikiendelea kudumu maishani mwetu. Asante Mungu wetu Baba kwa kipindi hiki Mungu, tunaomba Mungu wa mbingu kwa ajili ya udhihirisho ambao Mungu wa mbingu, wewe ni Mungu wa udhihirisho. Tumeona udhihirisho Bwana wa matendo yako, tumeyaona Bwana, umemwinua Mungu wa mbingu kwa ajili ya Mungu wa mbingu, kwa ajili ya kipindi hiki Bwana, hata katika familia zetu tumeona utofauti Mungu ambao umeufanya Bwana juu ya familia zetu. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mfalme, katika jina la Yesu. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakushangilia kwa yale yote Mungu ambao umeyatenda Baba. Asante Mungu wetu, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Tumeona fadhili zako Bwana ambazo Mungu wa mbingu kila siku Bwana ni mpya. Asante Mungu wetu, asante Mfalme wa falme. Baba tunakushukuru, tunalitukuza jina lako, maana ni jina kuu, ni jina lenye utukufu. Peke yako Bwana unastahili. Asante Mungu wetu kwa matendo Yehova mwaka huu 2022 katika jina la Yesu. Baba tunazidi kushukuru katika maisha yetu yote ambayo umeyatenda Bwana katika jina la Yesu. Tumekuona Bwana ukitenda, Mungu wa mbingu. Baba unastahili wewe heshima na utukufu katika jina la Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaenda kuomba ombi la pili, nalo linatoka katika ile Kutoka 19 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema wawe tayari katika siku ya siku tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Tunaenda kuomba na kusema, Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu 2022, kwa wingi wa uweza wako Jehova Mfalme, shuka juu ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili na kila mmoja atakayekanyaga mahali hapa mwaka 2022, shuka kabisa kwenye Maisha, hali, ndoa, biashara, familia, kazi na kila mmoja katika elimu, na kuziondoa kila hali zote mbaya wanazopitia na kusababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio na udhihirisho wa kiungu katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu zako na kwa uweza wako Jehova, Baba shuka Jehova mfalme amani, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako, shuka na mamlaka yako, shuka ndani ya kanisa, shuka kwa kila mmoja aliyejapatanisha na kanisa lako hili na atakaye kanyaga mahali hapa Baba, shuka na uweza wako Jehova, shuka na mamlaka yako Mungu, shuka na uweza wako Jehova ndani ya maisha ya kila mmoja Baba, shuka Jehova, shuka na nguvu yako Jehova, shuka na uweza wako Jehova, shuka kwenye ndoa kila mmoja Baba, ushuke Jehova, ushuke na nguvu yako, ushuke na uweza wako, ushuke na mamlaka yako. Mwambie Mungu ashuke, mwambie Mungu ashuke ndani ya biashara yako, mwambie Mungu ashuke. Baba, ni wewe Jehova mfalme wa amani, kwa nguvu zako Jehova, kwa mamlaka yako Bwana. Baba, shuka Jehova mfalme wa amani, shuka Mungu mwenye uweza, shuka Mungu usiyeshindwa, shuka kwenye ndoa ya kila mmoja Baba, shuka Jehova. Baba, shuka Mungu mwenye uweza. Baba, shuka na mamlaka yako kama ulivyoshuka Jehova mfalme wa amani wakati ule Jehova mfalme wa amani katika mlima Sinai. Baba, shuka sasa Jehova ndani ya ndoa ya kila mmoja. Baba, ushuke Jehova, ushuke ndani ya biashara ya kila mmoja, ushuke ndani ya familia ya kila mmoja, ushuke ndani ya kazi ya kila mmoja. Baba, shuka Jehova, shuka Adonai, shuka Eligibo, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako, shuka na mamlaka yako, shuka na enzi yako Bwana, shuka kabisa, shuka kwa damu na moto, shuka kwa nguvu zako, kushuka kwa uweza wako Bwana. Baba, shuka Jehova ndani ya kila elimu ya kila mmoja. Baba, shuka Jehova, shuka Mungu mwenye uweza, shuka kwa nguvu zako Baba. Ni wewe Jehova mfalme wa amani, unaenda kuziondoa Jehova hali zote tunazopitia Baba, uondoe Baba, ondoa kabisa, ondoa kwa mamlaka hali zote tunazopitia kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye maisha. Baba, ni wewe Jehova, ondoa sasa Jehova hali zote mbaya Baba, ziondoke ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako. Mwambie Mungu aondoe, mwambie Mungu ondoa, ondoa kabisa, ondoa kwa damu na moto, ondoa kwa uweza wako, ondoa kwa mamlaka yako. Mwambie Mungu aondoe ndani ya biashara yako, aondoe ndani ya kazi yako, aondoe ndani ya ndoa yako, achie Baba, ondoa sasa, ondoa Mungu mwenye uweza, ondoa Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu tunayekutumainia, wewe ni Mungu tunayekuita, wewe ni Mungu tunayekutafuta ndani ya siku 40. Baba, ondoa kabisa, ondoa mfalme wa falme, ondoa Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu unayeondoa kwa wingi wa uweza wako, ondoa kwa nguvu zako, ondoa kwa mamlaka yako, ondoa Baba, achilia sasa udhihirisho wako Jehova ndani ya maombi yetu Baba, ndani ya ndoa achilia udhihirisho, ndani ya biashara achilia udhihirisho, ndani ya ndoa mwambie Mungu achilie huo udhihirisho, achilie hiyo udhihirisho, achilie kwenye ndoa yako, achilie kwenye kazi yako, achilie kwenye elimu yako, achilie. Mwambie Mungu achilia udhihirisho wa matokeo, achilie kabisa, achilie kwa mamlaka. Baba, ni wewe Jehova unaenda kuachilia nguvu za kiungu Jehova. Baba, ni wewe unaenda kutenda kwa nguvu zako na uweza wako, ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru.
Ya tatu, Obadia sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu nasema, kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukae katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Ujapopanda juu kama tai, japokuwa kiota chako kimeweka kati ya nyota, nitakishusha kutoka huko, asema Bwana. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uwezo wako wote mwaka huu, shusha na kuangamiza kila aina ya wote waliokuwa kila aina ya adui wote waliokuwa wameinuka juu yetu mwaka huu 2022. Shusha kabisa, iwe kwenye mafanikio yao, huduma zao, kipato, vyeo vyao, washushe kabisa na kutupandisha sisi juu yao mwaka huu 2022 na kusababishia kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako, mwambie Baba mwaka 2022, mwambie Baba shusha, shusha na kuangamiza maadui wa kila namna wote walioinuka ndani ya maisha yetu, ndani ya kanisa. Mwambie Baba washushe, washushe maadui wote, washushe kwa mamlaka, shusha na kuangamiza, shusha kwa mamlaka. Mwambie Baba kila adui yoyote aliyeinuka kinyume changu, aliyeinuka Jehova kinyume na kanisa, kinyume na maisha yetu, mwambie Bwana washushe, shusha kwa mamlaka, shusha kwa uweza, shusha maadui wote, shusha kwa mamlaka, shusha Mstari wa 17 neno la Mungu linasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uwezo wako wote, geuza kila mioyo yote iliyokuwa haipatani kwanza kupatana mioyo ya baba, mama, watoto, ndugu, jamaa, rafiki, jirani. Geuza kabisa mwaka huu na kuondoa kila aina ya chuki, uzushi, hasira iliyokuwa ndani ya kila mmoja kumzuia kupatana. Geuza kabisa mwaka wa 2022 na kusababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote. Katika jina la Yesu, simama mbele za Bwana, mwambie Baba ipatanishe, mwambie Baba kwa wingi wa uwezo wako Jehova ndani ya mwaka 2022, mwambie Baba geuza, geuza kwa mamlaka, geuza mioyo yote, geuza kwa mamlaka. Umesema mioyo yote ni mali yako Jehova. Mwambie Baba geuza moyo wa kila mmoja, moyo wa baba, moyo wa mama, mioyo ya watoto ili ipatane. Mwambie Baba geuza, geuza kwa mamlaka mioyo ya kila namna iliyokuwa ipatane, mioyo ya wazazi iliyokuwa ipatane na watoto wao, iliyokuwa ipatane na ndugu zao. Mwambie Baba geuza moyo wangu niweze kupatana, nipatane na wazazi wangu, nipatane na watoto wangu, nipatane na mume wangu, nipatane na mke wangu. Mwambie Baba geuza, geuza kwa mamlaka, geuza mioyo yetu, geuza kwa uweza ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba igeuze, geuza mioyo yote, mioyo yote ni mali ya Bwana. Baba ukaigeuze, geuza kwa uweza mioyo ya kila mmoja, geuza kwa mamlaka. Mwambie Baba geuza moyo wangu, geuza mioyo ya ndugu zangu, geuza mioyo ya watoto wangu, geuza moyo wa mume wangu, geuza moyo wa mke wangu, geuza Jehova. Mwambie Bwana ugeuze moyo wa kila mmoja, moyo wa ndugu zetu, mioyo ya majirani, mioyo ya marafiki zetu. Baba ukageuze, geuza kwa uweza iliyokuwa ipatane. Baba ukageuze, geuza mioyo yote, geuza mioyo ya kanisa waliokuwa patane. Mwambie Baba geuza, geuza mioyo yote, mioyo ya kila mmoja. Baba ukageuze, geuza kwa uweza iliyokuwa ipatane. Baba ukapatanishe, geuza kwa mamlaka mioyo ya kila mmoja. Baba ukaipatanishe, patanisha ndugu na ndugu, patanisha watoto, patanisha wazazi, patanisha wazazi, patanisha marafiki, patanisha Jehova. Geuza na kipatanisha, geuza kwa uweza. Mwambie Baba kwa uweza wako, ondoa kila uzushi yote, ondoa kila chuki zote, ondoa kwa mamlaka, ondoa kwa uweza wako, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kila chuki, hasira za kila namna, uzushi wa kila namna ndani ya mioyo kila moja, ndani ya kila mmoja waliokuwa patane. Mwambie Baba ondoa, geuza kila moyo moja, geuza kwa uweza na kuondoa kila uzushi, na kuondoa kila chuki, na kuondoa kila hasira, na kuondoa kila usuda, na kuondoa kwa mamlaka. Ondoa kwa uwezo wako, ondoa kwa nguvu zako ndani ya kila mmoja, ondoa kila hali zote zilizokuwa zipatanishi, ondoa kwa mamlaka, sababisha kupatana, sababisha kupatanisha, ukampatanisha kila mmoja, ukatupatanisha Jehova ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja walionyambatanisha na kanisa lako, patanisha Jehova Baba kwa uwezo wako. Mwambie achilia wingi, achilia kiungo, achilia ndani ya kila mmoja, achilia ndani ya kanisa, ndani ya maisha yetu, ndani ya timu zetu, ni achilia ya kiungo, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Tunaenda kuomba ombi la tano, Isaya 60:18 inasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mpakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka 2022 na kwa wingi wa uwezo wako wote, nyamazisha kila aina yote ya jeuri ibilisi iliyokuwa imeinuliwa kinyume nasi mwaka huu. Nyamazisha kabisa, na kwa kufanya hivyo sababisha kuyeyushwa kila aina ya ukiwa, uharibifu na kufuta kila jeuri yake yote mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote. Katika jina la Yesu, simama kwa miguu yako. Umesema jeuri atasikiwa tena. Mwambie Baba 2022 kwa wingi wa uwezo wako, mwambie Baba nyamazisha, nyamazisha jeuri, nyamazisha kwa uweza jeuri za kila namna. Mwambie Baba hiyo jeuri ndani ya maisha yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya biashara, ndani ya kazi yangu, ndani ya tima yangu. Mwambie Baba hiyo jeuri inyamaze kwa uweza, nyamazisha hiyo jeuri 2022 ndani ya kanisa, jeuri za magonjwa, jeuri za mauti, jeuri 31 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na miji yao yote kila mahali walipokuwa wakikaa na malango yao yote wakayateketeza kwa moto. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, teketeza malango yote ya kuzimu, kishetani, laana, umaskini, magonjwa, mateso, utasa, kuharibu mimba, madeni, wachawi. Teketeza kabisa malango yote mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, twende mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022 teketeza kila malango ya kuzimu. Mwambie Baba, teketeza ya malango, teketeza kwa uweza wako, teketeza malango ya kila namna ndani ya kanisa Baba, teketeza ndani ya familia zetu, teketeza kwa uweza wako malango ya wachawi Baba, yateketeza kwa jina la Yesu. Teketeza malango ya waganga Baba, teketeza kwa mamlaka, teketeza kwa uweza wako, kwa nguvu ya jina la Yesu Baba, teketeza ya malango, teketeza malango ya kila namna, malango ya mizimu, malango ya kuamila Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Teketeza ndani ya familia zetu, teketeza kwa uweza wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba, teketeza ya malango, teketeza ndani ya kanisa malango ya kuzimu Baba, yakateketezwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, shusha moto, moto wa kuteketeza, teketeza ya malango, malango ya kuzimu, malango ya kishetani Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Kila malango ya laana Baba yateketee kwa jina la Yesu. Baba, teketeza malango ya kila namna, teketeza malango ya umaskini ndani ya familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Baba, teketeza kwa uwezo wako malango ya utasa Baba yakateketee ndani ya familia zetu, ndani ya kila moja Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Malango ya mateso Baba, teketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu, teketeza kwa uwezo wako, teketeza kwa nguvu, teketeza kwa moto Baba, achilia moto, moto wa kuteketeza malango ya mateso, malango ya utasa, malango ya kuharibu mimba ndani ya familia zetu, ndani ya kila moja Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Teketeza kwa uwezo wako malango ya madeni Baba yateketezwe, teketeza kwa moto, shusha moto kama radi, teketeza ya malango, malango ya kuzimu, malango ya kishetani, malango ya kiganga kwa jina la Yesu Baba, teketeza malango, malango ya wachawi Baba yateketee mahali popote alipo Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Teketeza kwa uwezo wako, teketeza mwaka huu 2022 malango yateketee, malango ya ibilisi, malango ya kishetani, malango ya kuzimu Baba, teketeza kwa moto Baba, achilia moto wa kuteketeza, achilia kwa jina la Yesu moto wa Roho Mtakatifu ukateketeza kila malango, teketeza kwenye kazi, kwenye biashara, kila moja malango yatakateketee, kila malango yanaachilia uharibifu ndani ya maisha ya kila moja, ndani ya familia ya kila moja, ndani ya kanisa Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Malango yanaachilia magonjwa Baba, yateketee kwa jina la Yesu. Teketeza kwa uweza, teketeza kwa nguvu, teketeza kwa moto Baba, kwa jina la Yesu. Malango ya kila namna ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa, ndani ya kila moja, kwenye biashara kila moja Baba, kwenye kazi Baba, yateketee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya mauti Baba, teketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya ajali mwaka 2022 Baba, yateketee ndani ya kila moja, ndani ya familia ya kila moja, mabaya ya kila namna Baba, teketeza kila malango yanaachilia mabaya ndani ya familia zetu, ndani ya kila moja, ndani ya biashara Baba, teketeza kwa jina la Yesu. Mwambie Baba Mungu jioni ya leo Jehova Baba, achilia niachilia kiungo ndani ya kila moja, ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa lako Baba, achilia, niachilia baraka, niachilia kuinuliwa, niachilia kustawishwa Baba, achilia kwa jina la Yesu, achilia ndani ya kila moja, ni katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kuomba tena ombi la saba linatoka katika Ezekieli 17 na mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ili huo ufalme uwe duni, usijiinue tena, lakini usimame kwa kulishika agano lake. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, dhoofisha kila aina ya falme zote za ibilisi na kuzifanya kuwa duni
Zisizoweza kujiinua tena mwaka huu 2022, dhoofisha kabisa zilizo kinyume na kanisa na pia kwenye maisha, kazi, biashara, ndoa, familia na kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili. Baba, sababisha kila mmoja kuwa mwenye wingi wa miachilio nguvu za kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, paza sauti yako, mwambie Baba, kwa mwaka 2022 kwa wingi wa uwezo wako Jehova, Baba, dhoofisha kila falme za kila namna. Mwambie Mungu azidhoofishe kila falme za ibilisi. Baba, zidhoofishe kwa jina la Yesu, dhoofisha kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, dhoofisha hizo falme, kila falme za ibilisi. Baba, dhoofisha kwa mamlaka, dhoofisha kwa uwezo wako, kwa nguvu ya damu ya Yesu, dhoofisha hizo falme kwa mamlaka jina la Yesu. Kila falme za waganga, kila falme za wachawi, Baba, dhoofisha kwa jina la Yesu, dhoofisha kwa nguvu zako, kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, dhoofisha hizo falme, kila falme za waganga, kila falme za wachawi, falme za mizimu, Baba, zikadhoofishwe kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, dhoofisha kwa uwezo wako kila falme za wakuu wa mila, Baba, dhoofisha kwa mamlaka jina la Yesu. Dhoofisha hizo falme, dhoofisha kwa mamlaka, kwa nguvu na uwezo wako. Mwambie Mungu, zifanye kuwa duni, zifanye kuwa duni Baba, kwa jina la Yesu, zifanye hizo falme kuwa duni. Falme za waganga ziwe duni, falme za wachawi ziwe duni, falme za mizimu ziwe duni. Baba, zifanye kuwa duni kwa nguvu na uwezo wako, ziwe haziwezi kuinuka tena mwaka 2022. Baba, zidhoofishe kwa mamlaka jina la Yesu, dhoofisha kabisa kwa nguvu na uwezo wako kila falme za kinyume na kanisa lako Mungu na maisha ya kila mmoja, Baba, zikadhoofishwe kwa mamlaka jina la Yesu. Falme zilizo kinyume na kazi ya kila mmoja na familia zetu na biashara zetu, Baba, zidhoofishe kwa mamlaka jina la Yesu. Dhoofisha kwa nguvu ya damu ya Yesu. Dhoofisha hizo falme zilizo kinyume na kila mmoja, kila aliye kinyume na kanisa lako hili Mungu, Baba, dhoofisha kwa jina la Yesu. Dhoofisha kwa uwezo wako kila falme za kila namna zilizojiinua kinyume na kanisa, zilizojiinua kinyume na maisha yetu, Baba, zidhoofike kwa mamlaka jina la Yesu. Dhoofisha kwa uwezo wako, dhoofisha kwa damu ya Yesu, dhoofisha kwa nguvu zako kila falme za kinyume na maisha ya kila mmoja na biashara ya kila mmoja na ndoa ya kila mmoja, Baba, dhoofisha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, zidhoofishe kabisa kwa mamlaka jina la Yesu, zisijiinue tena mwaka 2022. Baba, zidhoofisha kabisa, dhoofisha kwa uwezo wako Baba, achilia miachilia kiungu ndani ya kanisa lako, ndani ya maisha ya kila mmoja, kwenye familia zetu Mungu Baba, achilia hiyo miachilio, miachilio baraka, miachilio ya furaha, miachilio ya kustareheshwa ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako, ni katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kuomba tena ombi la 8 linatoka katika Hagai 2 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitayapindua magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakuomba kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uwezo wako wote, pindua kila aina ya kiti cha ibilisi na kuziharibu nguvu zake zote. Pindua kabisa kinachotumika kuhukumu na kuachilia mashambulizi na uadui wa aina yoyote kinyume nasi mwaka huu, na kwa kufanya hivyo haribu kila nguvu za falme za kimataifa zinazotumika kinyume chetu mwaka huu 2022. Haribu kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, twende mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka wa 2022 pindua kila kiti cha ibilisi. Mwambie Baba, kipindue kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, pindua kwa uweza wako, pindua kwa mamlaka jina la Yesu, pindua kila kiti cha ibilisi, pindua kwa mamlaka jina la Yesu, pindua kiti cha waganga Baba, pindua kwa mamlaka jina la Yesu. Kwenye familia zetu Baba, pindua kwa jina la Yesu, pindua kiti cha wachawi, pindua ndani ya familia zetu Baba, pindua kwa jina la Yesu. Baba, pindua kwa uwezo wako, pindua viti vya mizimu Baba, pindua ndani ya familia Baba, pindua kwa jina la Yesu. Baba, pindua kwa uwezo wako, mwambie Baba, pindua, pindua viti vya ibilisi, mwambie Baba, achilia kwa jina Yesu, ni katika jina la Yesu.
Udhihirisho wa kila ulichoomba katika jina la Yesu. Pokea matokeo ya kila ulichoomba katika jina la Yesu. Utakuwa maajabu mwaka huu. Ombi la 9, Ayubu 33 mstari wa 24, ndipo amwoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Pokea neema ya kuona ukombozi katika jina la Yesu. Kwa tena kuambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, onesha na kudhihirisha ukombozi katika kanisa lako hili, na pia muonyeshe ukombozi kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022. Onyesha kabisa ukombozi wako katika kila sehemu ya maisha, hali, mapito, mitihani anayopitia, na kumkomboa kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba, mwambie Baba onyesha ukombozi. Anza kuomba Baba katika jina la Yesu. Baba nazidi kusihi na kuomba, mwambie Baba kwa mwaka wa 2022, mwambie Baba onyesha ukombozi katika jina la Yesu. Hapa kwa wingi wa uweza wako, mwambie Baba onyesha na kudhihirisha ukombozi hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa juu ya kanisa lako, hapa juu ya biashara zao, hapa juu ya maisha yao, hapa juu ya hatima zao, hapa juu ya ndoa zao, hapa juu ya kazi zao. Mwambie Baba onyesha ukombozi Jehova, hapa juu ya hali zote wanazopitia. Aleka shanga dabalemo siga dabalema. Ambia Baba onyesha ukombozi Jehova hapa juu ya kila mmoja. Reka sakatia rebonia laka shaga debalima. Ambia Baba onyesha ukombozi Bwana wa majeshi. Aleko sakatipa lema nama eleka shanga dabalemo soga dabalema. Anza kuita damu ya Yesu, damu inenao ukombozi. Mwambie Jehova, ambia Baba tunaachilia damu ya ukombozi hapa juu ya familia kila mmoja, hapa juu ya ndoa kila mmoja, hapa juu ya kazi ya kila mmoja, hapa juu ya wote watakao kanyaga mahali hapa, hapa mwaka 2022. Ambia Baba dhihirisha ukombozi, ambia Jehova dhihirisha ukombozi, ambia Adonai dhihirisha ukombozi, ambia Rigimbo dhihirisha ukombozi, ambia Bwana majeshi dhihirisha ukombozi, ambia Baba naita ukombozi ndani ya mwaka huu. Aleka shanga daba remo soga daba lama. Ambia Baba dhihirisha ukombozi Jehova hapa juu ya wote wanaosali hapa. Ambia Baba dhihirisha ukombozi Bwana majeshi hapa kwenye hali zote, hapa kwenye changamoto zote, hapa kwenye mapito yote, hapa kwenye magonjwa, hapa kwenye migongano yote, hapa kwenye ndoa, hapa kwenye biashara zao, hapa kwenye hatima zao. Ambia Baba dhihirisha ukombozi hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa dhihirisha ukombozi Jehova, hapa juu ya wote waliojiambatanisha hapa kupitia satellite, hapa kupitia mitandao. Ambia Baba achilia ukombozi hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa 2022, hali zisiwapate, maangamizo yasiwapate, magonjwa yasiwapate, mateso yasiwapate, huzuni isiwapate, mauti isiwapate, maangamizo yasiwapate. Adhihirisha ukombozi Bwana majeshi hapa juu ya wote wanaosali hapa. Geuza historia ya kila mmoja na kuachilia miachilio ya kiungu hapa juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen kama ulivyoomba. Zaburi ombi la 10 129 mstari wa 6. Na wawe kama majani ya dalili yanyaukavyo kabla hayajamea, kabla hajafanya nini? Kwa tunaenda kuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, kausha kila aina ya magonjwa, umaskini, madeni, laana, mateso, aibu, shida, dhiki, tabu na kila aina, kabla hazijaanza ndani ya kanisa hili, pia kwa kila aliyejiambatanisha na kanisa hili, kausha kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, Katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba nazidi kushina kuomba kwa mwaka huu 2022. Mwambie Baba kausha kabisa. Mwambie Baba kausha magonjwa, kausha umaskini kabla hujamea, kausha madeni kabla hujamea, kausha laana kabla hujamea, kausha mauti kabla hujamea, kausha aibu kabla hujamea, kausha shida kabla hujamea, kausha dhiki kabla hujamea, kausha tabu kabla hujamea. Hapa juu ya wote wanaosali hapa na hali zote zilizo kinyume, mwambie Baba kausha kesi za aina yote hapa kabla sijamea, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa ndani ya mwaka 2022. Aleka shiga daba remo soga daba, ambia Baba kausha kabisa. Aleka shaga daba remo soga daba laba, aleka shaga daba remo soga daba leba. Hapa kama vile nyasi za darini hapa zinavyokauka kabla sijamea, ambia Baba reko siga deba rima roma lama, ambia Baba ndani ya mwaka huu Jehova, ambia Baba kausha magonjwa kabla hajamea, kausha mauti kabla hajamea, kausha tabu za aina yote kabla hajamea. Hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojiambatanisha kanisa hapa ndani ya mwaka 2022, na wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, na wote wanaotumia internet, wanaotumia Bwana hapa reko saga daba leba website kuomba na sisi, ambia Baba kausha kabisa. Leko saga daba lemo soka daba lema, ambia Baba kausha hali zote kabla zijamea, hapa juu ya watoto wao, hapa juu ya familia zao, hapa juu ya kazi zao, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa kausha shida kabla zijamea, kausha magonjwa kabla zijamea, kausha aibu kabla zijamea, kausha mateso kabla zijamea, kausha dhiki kabla zijamea, kausha tabu kabla zijamea, kausha misukosuko aina yote, kausha chuki kabla zijamea, kausha fitina kabla zijamea, kausha uzushi kabla hujamea, kausha usuda kabla hujamea, kausha mauti kabla hujamea. Hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa leko siga daba lema, aleko saka daba leba laba, kausha kesi kabla hujamea, aleka saga daba lema, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa mwaka 2022, ambia Baba kwa kufanya hivyo, hapa tunaita miachilio kiungo, hapa miachilio baraka, hapa miachilio mafanikio, hapa miachilio kazi, hapa miachilio kifedha, hapa miachilio vyeo, hapa miachilio kila mema, hapa miachilio ulinzi wa kiungo, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ereka shaga dabaremo, ita miachilio kwa mamlaka ya jina la Yesu. Eleka shaga dabaremo soga dabarema, ambie Baba tunakusina kuomba. Anza kuambia Jehova, mwambie Bwana majeshi, ambie Baba kupitia maombi haya hapa tuliomba kuanzia tarehe 3 hapa ya mwezi huu wa kwanza, hapa ni tarehe ya leo, hapa leo tarehe 20 hapa ya mwezi huu wa kwanza, hapa kuanzia sasa, hapa tunakusina kuomba, hapa geuza historia ya maisha, geuza hali za kila mmoja, ambie Baba geuza kabisa. Eleka shaga dabaremo soga daba, ambie Baba geuza kabisa hapa historia ya kanisa, hapa ya wote wanaosali hapa, aleko pasekata ya rebola aleka segedeba limalima, ambie Baba geuza kabisa, ambie Jehova geuza kabisa, ambie Adonai geuza kabisa, ambie Rigibo geuza kabisa, ambie Jehova Shama geuza kabisa, ambie Baba geuza kwa matokeo, ambie geuza kwa udhihirisho, hapa historia ya kila mmoja, hali ya kila familia, hali ya kila ndoa, hali ya kila uzao, hali ya kanisa, hali ya kila biashara, hali ya kila miradi, hali ya kanisa lako, hali ya wote wanaosali hapa, ambie Baba geuza kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aleka shaga dabalemo, geuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aleko siga deba rema rama, ambie Baba yale yaliyokuwa haiwezekani hapa 2021 mwaka huu yawezekane, yale yaliyokuwa yawe 2021 mwaka huu yakawe Jehova, yale yaliyokuwa yatimie mwaka huu yakatimie Jehova. Aleka shaga daba rema rima, ambie Baba geuza kabisa, ambie Baba geuza kabisa, hapa geuza historia za wote wote waliojiambatanisha kanisa kwa njia ya satellite, ambie Baba geuza historia zao wote wanaombea majumbani, wote waliojiungamanisha na maombi haya, ambie Baba geuza historia zao hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hapa leko shanga daba rema, ita shuhuda za kuwasha masikio, ita shuhuda za kuwasha masikio. Mwambie Baba achilia shuhuda za kuwasha masikio kupitia maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa uweza wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Kama ulivyoomba ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Mwaka huu hautakutana na dhara la aina yote katika jina la Yesu. Mwaka huu yeyote aliyejiungamanisha na Ground of Miracle Ministry Hata kutana na dhara la aina yote katika jina la Yesu. Mauti haitamkaribia katika jina la Yesu. Magonjwa, maangamizo, mateso, dhiki, uadui, mashambulio hayatamkaribia yote katika jina la Yesu. Hayatamkaribia yote katika jina la Yesu. Wote mwaka huu watakuwa ni watu wa kupokea habari njema katika jina la Yesu. Furaha kubwa mno katika jina la Yesu. Kushereheshwa katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Sema.